Merry Christmas everyone. Karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Life of Mama Louis. Na siku ya leo nitakwenda kukuonyesha jinsi ninavyo testi Dutch snacks. Hapa Uholanzi kuna snacks nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa na testi snack moja baada ya nyingine na utaweza kuona. Karibu sana, usiondoke, endelea kutazama video hii hadi mwisho na usisahau kuipa thumbs up kama umeipenda. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini na pia kikubwa, please bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Karibuni. Kuanza, nitaanza na hizi zinaitwa Oliebollen. Yeah, did I say it right?
Ja, het zijn oliebollen. It's a fried ball of dough. It's really nice and it has raisins inside, and we eat it in the Christmas and New Year's season. So try it.
Yeah, let me test it.
There's powder sugar. It can never be too sweet.
Yeah. So baada ya kutesti Oliebollen, what next, baby?
Dit zijn poffertjes. It's like a pancake, but small and puffy. And it's Dutch, very typically Dutch. And it's delicious.
Yeah?
You can try it.
Okay. No, I'm gonna take the one with more sugar.
Better.
Yeah, I think I like Oliebollen. Napenda hii zaidi ya poffertje.
This is a kaerst stol, which is the Christmas some type of a bread. It has some sweet. Hey, Louis, no chocolate on this one.
No, Louis, no chocolate on this one.
There's some sweet thing inside. And
Chocolate milk and bed. Baby. Milk.
This one very sweet.
Have a cocoa. Papa,
Louis?
Fish. Papa, and do it.
These
Papa, and do it.
are kisses,
Papa.
and these are Stroopwafels.
This is chocolate. This is cookie.
This is chocolate inside. There's a cream, and there's like a cookie inside. There's
This is my mom.
syrup. Also typically Dutch snacks.
Papa, please.
Okay. Ngoja ni okay, ng'ata.
Banana.
All the tourists to come to Holland and eat this love it always.
Really?
Yeah, even my father brought it, gave it to your mom and stuff when you're getting married.
Yeah.
Kisses.
Kisses, zoenen. Zoenen means you have to kiss when you eat.
Kisses. Kisses. Kisses.
Nje ni chocolate na ndani kuna cream kama unavyoweza kuona. So much cream.
Ja, hè?
So much cream. So much cream.
Cream, so much cream.
Lekker.
Ukiona kwa nje huwezi kudhania kama ndani ina cream nyingi kiasi hicho.
So much banana.
It's too sweet. I can't take my teeth are getting.
Ja, zie.
Yeah. Meno yangu yanakufa.
Beschuitjes. Eentje met fruit hagelslag en eentje met chocolade vlokken.
Chocolate super.
This in Holland to eat for breakfast usually or for lunch.
Next one.
It's like a toast with chocolate and fruit.
Papa.
You eat so much sugar, you should have something salty.
Papa,
Okay.
These are cheese biscuits.
Oh, cheese biscuit. Oh, no.
Biscuit.
Yeah, so hizi zinaitwa cheese biscuit.
Louis? Louis biscuiti?
Yeah, biscuits. Meow.
Afadhali kwa sababu snack zote hizi nimezitesti. All of them ni sugar, yani zote zina sukari, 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 sukari. Lakini hizi Dutch biscuit ni salt cause hizi ni more chumvi, more salty. Ni muda wa drink na mimi niko na hii. Hii ni imeandikwa Kinder Cola, ni cola kwa ajili ya watoto, for children. Nice one. How is it? You like it? You like it? It's a Peppa Pig. Yes, Peppa Pig.
Yeah. That's my baby pink statue.
You.
Cheers.
No. Yes. Yes.
Cheers.
So hivi ndo inavyoonekana. Oh, sorry, kama unavyoona.
Papa, take this one.
Imeandikwa Gezaus, how Gazeuza.
Gazeuse.
Gazeuza.
Gazeuse.
Gazeuza. It's a champagne pill.
Champagne.
Champagne pill.
Champagne pills.
Champagne, Papa.
So this one is also very Dutch, is it?
Ja, lekker hè?
Drink nyingine ambayo ni very Dutch, naenda kuitesti ni hii hapa, inaitwa Rivella. Ni soda lakini pia haina sukari, eh? Doesn't have sugar.
Very little sugar, no sugar, little calorie. You drink it all the time.
Yeah, this one is like my favorite. I drink all the time, like nikijisikia kunywa soda hii ndo inakuwa inanihusu hii. Rivella. Hii ni nzuri kama mtu unapenda kunywa soda na kushauri unakunywa hii kwa sababu haina calories nyingi na haina sukari.
Papa,
So yeah, it's nice.
Hey, Papa,
This is candy. It's called the zure matje.
Papa,
I'll just see your reaction.
Papa,
Guys, look.
Papa,
Pipi za Kidachi hizi.
Papa,
Okay.
You have to take the whole thing?
go.
Mate yenyewe ameshanitoka.
Papa, and the
Okay, let's do it.
Yeah, I like it.
Papa, and
Eat it in one.
Papa, and Shin. Papa, and Shin.
Louis?
Hii pipi ina uchachu, ina sukari. It's sour and sweet, this one. Sour and sweet.
Papa, and this one, Papa,
But it's
I remember I used to get them from my great-grandmother when I was very small. Not my favorite.
Papa.
Coffee flavor. Go for it.
oh, ina coffee, kahawa. Ngoja tu test na yenyewe tuone.
Oh, come coffee.
Yeah.
Oh, chocolate.
Iko kama hivi. Ganda lake ndio hilo.
Papa.
More pipi. This is called Spekjes.
Papa, and this
It's like a marshmallow, but it's also good.
So naenda kujaribu hizi hapa.
Papa, and this.
You want this? Take it.
Okay. Okay.
How do we eat this one?
This anyway, like
Iko kama sponge.
Use it to wash dishes.
Yeah. How do I eat? Oh. I think I like this one. I like this one. Hii ndo nimeipenda zaidi ya hii.
Youghurt gums.
Papa.
Little flowers.
What is the
Made from a yogurt.
Chupita.
Okay, let me try. Ngoja jaribu.
Vegan. Lekker,
Nang'ang'ania kwenye meno, it's sticking in my teeth.
Yeah, a little bit, but
Haya. Ni tamu, nzuri, ila inang'ang'ania kwenye meno kidogo.
Here.
hamna ganzi sasa hivi.
Hamna ganzi.
Hamna ganzi.
Just sticking in between my teeth. But it's yeah,
Lekker, hè? Tamu.
Here.
sana.
Pipi kitamu sana.
Here. Here. Thank you, Papa.
Asante, thank you.
Sasa ni nzuri. Naweza kula nyingi lakini meno yangu yanakufa ganzi na zinang'ang'ania kwenye meno.
Bumicha. Bumicha.
Oh, yeah.
Naenda kutesti hapa tena.
Like strawberries and raspberries and blueberries and red berries.
Ningekuwa nimezaliwa Uholanzi, nimeishi hapa Uholanzi, ningekuwa na tatizo la meno kwa sababu hizi pipi za huku nyingi unatafuna, sio kunyonya. Sababu Tanzania tumezoea wengi pipi tunanyonya, sio kutafuna. Yeah.
So every time we have to brush our teeth
Yeah.
because of the candy, it's not so good.
Too much sugar. So, kama nilivyokuwa nasema hapa Uholanzi, ya pipi ni tamu na ni nzuri, lakini baada ya kula lazima uwe unapiga mswaki kila mara. Yeah, that's what it is.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kitamu sana lakini bad for your teeth.
Yeah, ni mbaya sana kwa meno yako, lakini yeah, watu wanapenda pipi to snacking and all that, but mwisho wa siku lazima ubrush teeth, ubrush meno yako kuyasafisha ili kuondoa ile sukari ambayo inabaki kwenye meno.
Every evening
Yeah, before sleeping, yeah.
and in the morning.
Kabla ya kulala lazima upige mswaki na asubuhi ni lazima pia upige mswaki. Yeah, ni muhimu sana ili meno yako yasiharibike au kupata madhara yoyote.
I think after we record this, we should go brush our teeth.
Even now already. Yeah, maana mimi mwenyewe pipi zinastaki kwenye meno. Yeah. So maybe yeah, I need to brush my teeth now, like right after.
No.
Yeah, so natumaini
Papa.
Yeah.
mmependa video na mmeenjoy video yetu ya leo.
Bumicha.
Bloemetje.
Tuandikie maoni yako, wewe unaonaje video ya leo? Umependa nini katika hizi Dutch snacks zote ambazo nimezitesti? Yeah, kuanzia Oliebollen na vingine mpaka kwenye pipi drinks. Wewe umependa kipi? Na unapendelea kula pipi za aina gani, snack za aina gani na vinywaji vya aina gani?
Bye bye.
So, usisahau kulike video hii kama umeipenda, na tafadhali bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na tutaonana tena video ijayo. Bye.
Bye.
Papa.